Vitu vingi naviongeaga, siviongeaga. Ila kwenye mahusiano, mimi nasema mahusiano hayajaninyosha bali ndo amenifanya mimi leo niko hapa niseme.
Okay.
Unajua mimi aliyenifanya mimi nikapambana niwe star. Na nikawa naanza niwe star ni mwanamke.
Okay.
Kwa mdada mmoja hivi si nimtaje. Japo sasa hivi ashaolewa, I think alinipaga kadi kwenye harusi yake.
Ah.
Yule mdada alikuwa tuko naye alikuwa anaitwa Sara huyo.
Okay.
Yule mdada alikuwa mzuri sana yule mdada.
Okay.
Sawa. Nakumbuka kipindi hicho mimi chuo mimi ni star. Uje videmdemu vinanishobokea nini unajua ile.
Yeah.
Yaani unajua videmdemu mne, Ndaro unajua nini? Alafu demu nayemtaka mimi ananikazia. Mimi najiuliza huyu mjinga hajui kama mimi ni star, yani mimi watu wananikubali, yani sasa ilikuwa inaniuma, ni unajua kwamba huyu demu hajui kama mimi watu wananikubali mbona ananikazia hivi. Kwa hiyo nikawa unajua ile nafuatilia na anakaza unajua.
Unapambana.
Mara design kama anakubali anakaza tena unajua hizo. Kwa muda nilikuwa labda tumetoka nani kujisomea hivi tunakuja tunakaa naye sehemu, tunakaa naye hata masaa 4 tunaongea naye tunampanga. Demu haelewi. Oh, alikuwa ananikata nasema huyu demu. Afu akawa anatoka sina dogo mmoja hivi anacheza mpira pale. Yaani kwamba ni kidogo fulani kwamba akipenda sababu anacheza mpira tu pale.
Oh.
Watu wanakipenda penda ndiye angechezaga mpira.
Okay.
Nikajiuliza huyu mjinga sawa. Nitakuja nimalize chuo hapa nifanye kitu kiasi kwamba yes anaona kwamba kwa sababu kidogo anashabikia tu mpira. Mimi nitakuja nifanye tukio kubwa mpaka nchi nzima mimi nanishabikia. Wallahi na kwa pia ikaona si mwenyewe ajui.
Okay.
Mimi nimaliza chuo nasema nitakuja nifanye tukio ambalo litamfanya mwenyewe awaze da ila nilichezea pale.
Okay.
Wallahi na kwa pia ine na siku kwa mara kwanza naiongea.
Okay.
Yule mwanamke ndo amenifanya mimi nikaanza kupambania sanaa.
Okay.
Story Yangu Podcast, utajifunza kitu.